Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama kwa uhakika tuna furaha kubwa sana kwa leo kuweza kupata nafasi kama hii kwa kuweza kupeana naswaha, ambao kwamba naswaha kama hii ni muhimu kwetu sote. Naswaha yenyewe tutaanza na maneno ya Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi aliposema, lillahi haqqun laysa liabdihi wa liabdihi haqqun huma haqqani la taj'alu lhaqqaini haqqan wahida min ghairi tamyizi wala furqani. Asema maneno ya kwamba Allah tabaraka wa taala ana haki ambapo kwamba mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana haki hiyo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki ambapo kwamba haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah tabaraka wa taala hana haki hiyo. Yeye kwenye kutuambia sisi maneno haya ni sisi kwenye kutofautisha kati ya haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katika haki ya Allah tabaraka wa taala. Ingawa kuna haki zingine Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameshirikiana wote wawili, lakini hapa mwanachuoni huyu atufunza sisi kwenye kujua ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki na Allah tabaraka wa taala ana haki. Miongoni mwa haki za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo katika kikao kama hichi tutagusia moja peke yake. Kwenye haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kule sisi mahabbatuhu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam tumpende Mtume zaidi kuliko hata nafsi zetu. Allah tabaraka wa taala asema, annabiyu aula bilmuminina min anfusihim, hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni aula zaidi kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Kwa hivyo ni sisi tumpende sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano mzuri ni masahaba ridwanullahi alaihim pindi walipoulizwa kuhusu pendo lao la kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali radhiallahu anhu siku moja aliulizwa, kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vipi lilikuwa pendo lenu la nyinyi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ali akasema, kana wallahi ahabbu ilaina min amwalina wa auladina wa ummahatina wa abaina wa mimma ibaridi ala dhamai. Asema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipendeza zaidi kwetu sisi kuliko hata mali zetu. Alipendeza zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi kuliko hata watoto wetu, kuliko hata mama zetu, kuliko hata baba zetu, kuliko hata maji baridi kwa mtu ambaye kwamba aliyekuwa na kiu. Ni sisi kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kilele ambacho kwamba ni kikubwa tena sana. Mmoja katika wema waliotangulia ambaye kwamba ni Abu Sufyan, kabla hajasilimu aliwahi kusema ya kwamba ma raaitu ahadan minan nasi yuhibbu ahada kahubbi ashabi Muhammadin Muhammada, sijawahi kuona mtu mimi ama watu wakimpenda mtu kama watu wa Muhammad kumpenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipendwa na sisi twastahiki tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kama walivyompenda wema waliotangulia. Na njia moja ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutabaatuhu, ni kule kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni sisi, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kila ambalo kwamba Mtume ametuletea sisi tulifuate na kulifanya lile alilotuletea, na kila ambalo kwamba Mtume ametukataza ni sisi kukomeka kwa hilo. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo za mahaba za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani kwenye kumpenda Mtume ndiko kumpenda Allah tabaraka wa taala, na tukimpenda Allah, Allah atatupenda. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.